Wagombea 17 ndio watakaoingia kwenye mchuano wa kuamua nani atakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni mara baada ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kukamilisha kazi yake ya kufanya uteuzi wa wagombea hao kati ya 18 ambao walikwenda kuomba ridhaa ya kuchukua fomu, baadaye kusaka wadhamini. Mmoja kati ya wale 18 ameshindwa kupenya kwenye tundu la sindano kufuatia malalamiko ambayo alianzia ndani ya chama chake ya kwamba amekiuka kanuni za uchaguzi za chama hicho ambacho kinataka mtu ambaye anapaswa kugombea amefikisha siku 7 tangu amekuwa mwanachama. Uamuzi huo ndio ulimfanya msajili wa vyama vya siasa kupeleka taarifa INEC na INEC kuzuia mgombea huyo asikanyage pale Njedengwa Dodoma. Huo ndio umekuwa mjadala mkubwa, 17 kupenya, mmoja kusalia. Wakati huo tayari ACT Wazalendo wakisema ya kwamba wanakimbilia kortini kwenda kutaka ufafanuzi ule wa kisheria kwamba je, ni halali mgombea wao kuzuiliwa ama la. Naitwa Nurdin Selemani nikikualika kwenye Uchanganuzi hii leo. Studio tumemwalika Deus Kibamba ambaye yeye ni mchambuzi wa siasa, mwanadiplomasia, lakini pia sheria imelala hapo. Karibu sana.
Nashukuru sana, asante.
Kwema.
Kwema kabisa.
Kando yake tunaye Said Miraj, mwanasiasa, lakini pia ameshawahi kutana na joto hili ambalo wenzake wamepitia kwenye tanuru hilo leo, kwa sababu yeye aliomba nafasi ya makamu wa rais, wakapitishwa na wakaenda kujinadi mbele ya Watanzania. Karibu sana.
Nashukuru, asante.
Kwema.
Kwema sana.
Mjadala mkubwa umekuwa ni mambo kukwama kwa mgombea wa ACT. Tungeanzia kwako Kibamba. Kila mmoja amekuwa na neno lake. Kuna wengine wanasema kwamba msajili hakuwa sahihi, na wengine wakaenda mbali zaidi wakasema tume isingechukua mapendekezo ya msajili. Lakini kuna wale ambao wanasema kwamba hapana, hakuna sababu ya kuanza kushambulia wa mbali wakati ACT watakiwa washambuliane wenyewe ndani kwa ndani, kwa sababu inaonekana kuna shida ndani ya kanuni zao. Kisheria, nini kilitakiwa kifanyike?
Sasa nakushukuru sana kwa kunikaribisha nitoe maoni yangu kwenye hilo. Ninavyo vitabu hapa vingi. Kitabu kimojawapo ni sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Kifungu cha 37 kinaeleza mazingira ambayo pingamizi linaweza kuwekwa. Pingamizi linaweza kuwekwa katika kifungu cha 37(1)(a) endapo taarifa hapa tunazungumza mko tume sasa, mko INEC. Hatuzungumzi msajili hapa. Tunazungumza mko tume. Sasa taarifa zikiwa hazijajitosheleza, umejaza lakini zile taarifa kwenye ile fomu haujajaza vya kutosha, unaweza kuwekewa pingamizi.
Pingamizi
Lakini pia endapo fomu ya uteuzi haijakidhi au haikuwasilishwa kwa mujibu wa masharti ya sehemu hii. Sehemu hii inazungumza kwamba ile fomu ni lazima, ina utaratibu wake. Ni lazima uwasilishe lini na kadhalika. C, ni dhahiri kama ni dhahiri kwamba kutokana na yaliyomo kwenye fomu ya uteuzi mgombea hana sifa. Tunazungumza kwenye fomu, ile fomu ya uteuzi uliowasilisha yale, unaulizwa, je, wewe ni Mtanzania? Ulizaliwa wapi? Nani? Inaonekana wewe huna sifa. Hatujazungumza huko kwenye chama chako, si kumetokea nini.
kwa msajili. Kwa msajili
Lakini jingine ni kwamba kama hili la mwisho, kama sheria ya gharama za uchaguzi haikuzingatiwa, masharti ya sheria ya gharama za uchaguzi. Hapa ndipo msajili alipoelekezwa. Msajili anasimamia sheria mbili kwenye mambo ya uchaguzi. Anasimamia sheria ya gharama za uchaguzi. Sheria ya gharama za uchaguzi kwa ambao hawajawahi kupitia sana sheria, inahusu ukomo, namna ya matumizi kwenye uchaguzi.
ukomo.
Matumizi ya maana pekee, matumizi mahususi pekee. Hakuna, imekataza sheria kufanya matumizi ya hovyo hovyo.
Sasa pale kama msajili anaona Bwana Mpina umetumia pesa hovyo hovyo au vyanzo vyako, amegundua ni pesa yako utakayotumia kwenye uchaguzi ni ya kutoka kwa magaidi, ndio haraka kabisa kabisa. Ndio maana ya waliotengeneza sheria hii. Ilikuwa sio msajili aingilie kwa kila jambo. Sasa msajili anaruhusiwa kuweka pingamizi hata lisilohusu gharama za uchaguzi. Nieleweke. Lakini hilo pingamizi halijasisitizwa kwenye sheria, kwa sababu ilichukuliwa kwamba mapingamizi mengine yote tume ndiyo itakayoongoza. Sasa imeshangaza wengi, ndio maana imekuwa mjadala kwamba msajili amekimbia mbio kwenda kuweka pingamizi kwa kifungu kisichohusiana na gharama za uchaguzi. Ndugu Mpina hana hoja yenye mawaa inayohusu gharama za uchaguzi. Hatujafika huko. Ndugu Mpina ana shida kuhusu sifa yake ya kuweza kuteuliwa kwa mujibu wa kanuni na taratibu za ACT Wazalendo. Kwa hivyo kama chama sasa kimesha kwenda mbele kikamuombea, kwa sababu chama ndio kinamuombea mgombea kwa tume ya uchaguzi, ungetaraji kwamba sasa chama kimeridhika huko ndani. Sasa mimi nilifikiri, na hili nieleweke tu, nilifikiri mtu wa kwenda mahakamani hapa tungemuona sio ACT Wazalendo ikipeleka shauri hili mahakamani. Nilifikiri ndugu Mona Lisa mwanachama wa ACT ndio angekuwa mahakamani akidai hii haki wakati mchakato huu ukiendelea. Kwa hivyo nimeshangazwa sana kwamba tume imemkubalia haraka haraka msajili kuweza kuweka pingamizi, maana anayeweka pingamizi si msajili kwa mujibu wa sheria. Anayeweka yule anayemwengua. Nimeona vyombo vya habari kadhaa vimekuwa vikisema msajili amwengua Mpina, si sahihi kisheria. Mwenguaji au wa kubakiza ni INEC, ni Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Ni INEC. Tupe darasa kidogo hapo Kibamba. Sababu maelezo alikuwa anasema kwamba watu watatu ndio wenye nafasi ya kuweka pingamizi na kuna wengine wana ukomo wake.
Ndio.
Mgombea kwa mgombea, mwanasheria mkuu wa serikali ambao haya mapingamizi yao baada ya tume kumpitisha wao tena hawana nafasi hao wawili, anayebakia ni msajili wa vyama vya siasa.
Ndio.
Yawezekana watu hawajapata vizuri hapa, mwanasheria huyu msajili mapana yake anakwenda mpaka wapi, na ndio maana imeibua hii hoja.
Kwa sababu ya kutaka kueleweka, niseme tunapotazama sheria huwa tunajiuliza intention of the drafters, wale walioandika sheria walinuia nini, walikusudia nini, makusudi yalikuwa nini? Kwa nini mwanasheria mkuu wa serikali aliwekwa? Mwanasheria mkuu wa serikali aliwekwa kwa ajili ya kuweka pingamizi pale ambapo anaona sheria za nchi zimekiukwa kuhusu mgombea huyu. Mwanasheria mkuu wa serikali kazi yake ni kuhakikisha sheria na kanuni. Na pingamizi hili mimi nilidhani lingetoka, kama lingetakiwa liwepo, lingetoka kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Sasa msajili wa vyama aliwekwa kwa ajili ya nini? Sheria ilifikiria nini? Intention ya drafters ilifikiria kwamba pale ambapo inatokea kwamba katika sheria anazosimamia msajili, sheria ya vyama vya siasa na sheria ya gharama za uchaguzi, basi akiona kwamba mgombea mmoja anaonekana kukiuka vifungu vya sheria zile anazosimamia, basi anaweza kwenda mbele na kuweza kuweka pingamizi. Na pingamizi lenyewe nimeshangaa limewahi asubuhi kabisa, kwa sababu sheria inasema muda wa kuweka pingamizi ni angalau kati ya siku ya uteuzi na siku 14. Sasa kabla ya siku ya uteuzi pingamizi lilishawekwa. Kwa hivyo ndiyo maana kuna mjadala kwamba mbona msajili kama alikuwa anasubiri hivi, kama alikuwa anasubiri. Na kwa hivyo hayo ndiyo yanazungumzika kisheria. Mtaani redio mbao ndio zinaanza sasa kusema naonekana ndugu Mpina ameenguliwa kisiasa, ameenguliwa si kisheria, si kikanuni, ameenguliwa kisiasa. Sasa wanaosema hivyo redio mbao zinaonyesha kwamba ndugu Mpina ameonekana anaweza kuwa tishio kubwa.
Kisheria sasa hapo baada ya yeye kuenguliwa ambavyo Kwa mujibu wa hii sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2024, sheria namba 1, ni kwamba nini sasa ambacho anaweza kukifanya ili kupata hiyo haki nyingine, kwa sababu nukuu ya msajili ilisema kwamba malalamiko yaliyopelekwa yamekiuka kanuni zao.
Ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani 24, sheria namba 1.
Kwa hiyo baada ya kuonekana yamekiuka kanuni, huyu mgombea ni batili.
Sawa, sasa jambo ambalo linatakiwa kufanyika limeshafanyika. ACT Wazalendo kupitia jopo la wanasheria wao wakisha kwenda mahakamani. Mahakamani unaweza kwenda dakika yoyote, yani dakika yoyote kwa jambo lolote unalodhani linakiuka haki yako. Hata hapa tulipokaa tukifanyiana zengwe hapa, mimi nakwenda mahakamani. Na mimi napenda mahakamani. Napenda mahakamani bala. Kwa hivyo ACT Wazalendo mimi nawapongeza, wamekwenda mahakamani kwenda kutafuta ufafanuzi wa kisheria. Je, mgombea wao ni sahihi awekewe pingamizi? Watakachokipata huko kitakuwa ni mwisho. Kwa sababu gani? Mahakama ndiyo mamlaka ya mwisho ya tafsiri ya sheria. Sasa huko sijasema kwamba hakuna mazengwe. Zengwe linaloonekana kule kwa mujibu wa Mona Lisa ambaye ndiyo mlalamikaji ndani ya ACT, na hili ningependa ACT ijikite kulijibu hili, ni kwamba ndugu Mpina hakutimiza vigezo vya kuweza kuwa mwanachama aliyeiva ili apewe dhamana ya kupeperusha bendera ya urais. Urais ni nafasi kubwa. Mtu anayepeperusha bendera ya chama chenu kwa nafasi kubwa hivyo ni lazima awe ameiva, na chama cha ACT uivaji wake hakijaweka mgumu sana, siku 7 uwe umekuwa mwanachama kwa angalau siku 7.
Siku saa.
Sasa mimi ndo sielewi, ndugu Mpina hakuwa mwanachama hata kwa siku 2, hata kwa siku 3, hata kwa siku 7. Haya ndiyo mambo ambayo ACT itahitaji iweze. Kwa kuwa niwaambie hivi, alichokitumia msajili ni kanuni na taratibu za ACT yenyewe. Yaani msajili anachokifanya ni kutumia kanuni zenu wenyewe nyinyi kwenye chama. Mmegombana, je, katiba yenu inasemaje? Kanuni zenu zinasemaje? Na pia mahakama itatumia taratibu, kanuni, katiba zake yenyewe ACT Wazalendo. Kwa hivyo nadhani wakati wanakimbilia mahakamani ACT Wazalendo wawe na majibu kwa maoni yangu. Je, maelezo, malalamiko ya Mona Lisa ni ya kweli au si ya kweli?
Tutarudi kwako Kibamba. Miraji, vyama kwa nini vimekuwa vinaweka vitu ambavyo wakati mwingine vinawageukia wenyewe? Nyinyi ni wanasiasa na mmekuwa mkiishi, huwa mnaogopa kipi?
Ni jambo kidogo ambalo linanifanya ni tafakari sana. Kwanza vyama vielewe, unapotunga katiba au kanuni yako, maana yake siku ikishaidhinishwa na kukubaliwa na ofisi ya msajili, hiyo ni sheria ya nchi. Kwa sababu siku kama hivyo mmetofautiana, mamlaka za kisheria ina rifaa kutokana na zile nyaraka zenu, na ndio maana inapendekezwa na kushauriwa wanasheria wanaohusika na masuala ya kikatiba, constitutionalist lawyer, ndio wasaidie kuandika hizo katiba, zisiandikwe na wanasiasa, kwa sababu vitu vidogo vidogo kama hivi wanasiasa wanaweza wasivione. Hilo moja. La pili, kwa nini utunge kanuni ngumu, sheria ngumu ambazo kuzitekeleza kwake kuna shida? Unajua vyama vimezoea kutafuta wagombea wake mapema na kurithi wagombea wanaoachwa na vyama vingine karibu na uchaguzi. Sasa kwa sababu hawa watu wengine wana tabia ya kusoma katiba na kanuni za vyama vingine, na wao wanachelewesha mchezo ili wakimaliza wewe usiweze kuvuna au usiweze kuokota. Ndio shida inakuja hapa sasa. Kwa hivyo hoja yangu ya pili, kulikuwa na ulazima gani wa kujiwekea vikwazo nyinyi wenyewe? Lakini la tatu, ingeliweza kuwa hii ni shida kama mna uwezo wa kukaa kama kweli ni makada wa chama ndani ya chama chenu, mkayazungumza mkayamaliza. Kwani vyama vingapi hapa vinapitisha wagombea Ukija ukitaka kufanya uchunguzi kikweli kweli, kuna makosa chungu mzima, lakini kwa sababu hakuna aliyelalamika. Sasa unajiuliza anayelalamika. Mwanzo nilitaka nifanye mashaka kwamba labda ni pandikizi, lakini unakuta ni mwanachama hai, amekuweko kwenye chama muda mrefu, ni kiongozi wa kuaminika, ni mwenezi
Wa mkoa.
wa mkoa, ni kiongozi mkubwa huyo, tena mkoa wa Dar es Salaam.
Tena wa Dar es Salaam.
Sasa unajiuliza kuna nini?
Na katika hali ya kawaida, kwa sababu kuna watu wanasema kwamba hatua ambazo wanakwenda nazo ACT sasa hivi wangezimudu kuzichukua hapo awali. Na siku moja wakati mwenyekiti wa chama akizungumza na wanahabari, Othman Masoud Othman maarufu kama Omo, alisema hili swala ni jepesi sana na wenyewe watalimaliza tu, na akinukuu akisema hata Mona Lisa siku ambayo Mpina alifika pale alipiga naye picha nyingi kweli kweli, ikiwemo za selfie. Kama haya yote waliyaona, shida ilikuwa wapi?
Kwanza, moyo wa mwenzio kichaka cha miba. Anaweza kuwa wewe unamuona anacheka, kumbe ameficha vitu. Kwa hivyo kuchukulia mambo kirahisi, shida yake ndio hii. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwenye vyama si kuna mabaraza ya ushauri? Wakati mwingine si kuna tunasikia migogoro mikubwa hapa, alafu unasikia wazee wastaafu si wanaitwa kuja kusaidia kumaliza matatizo. Hivi vyama vyetu vinashindwa kumwita mtu ambaye ni kada mwaminifu, kiongozi wa chama, na kumwonyesha madhara ya kitu unachokifanya. Leo katika suala hili la pingamizi, kwanza mimi binafsi niseme si muumini wa pingamizi, ingawaji ni mtiifu wa sheria, kwa sababu sheria ikishakuwepo ndo ni sheria. Lakini ninaposema sio muumini, yani nasema kwa sababu sheria ipo, kufatwa kwangu sio shida. Lakini sio muumini kwa sababu gani? Hizi technicalities wakati mwingine zinawanyima haki watu. Zamani tulikuwa na ile tabia ya kuenguliwa mgombea akapita mgombea bila kupingwa. Mgombea mmoja anaenguliwa pengine kwenye eneo lile, yeye ndo alikuwa anakubalika kuliko mtu mwingine yote. Unawanyima haki na fursa wapiga kura kupata kiongozi wanayemtaka kwa sababu ya makosa madogo madogo ya kisheria, ingawaje kuna wakati kunakuwa na makosa makubwa. Sasa kwangu mimi, tujaribu kwa kadiri ya tunavyoweza. Unajua FIFA, watu wa mpira wana taratibu zao, wanatunga sheria nyingi kuhakikisha mpira mwisho wa siku unafanya nini? Unachezwa.
Unachezwa.
Na unachezwa kwa dakika zote 90. Tujaribu na sisi. Hili ndo limo kwenye mchakato tena, na likisha kufika mahakamani huwezi kulizungumza tena kwa undani. Lakini tujaribu katika chaguzi zijazo tu minimize haya mapungufu kwenye vyama na hata kwenye sheria za uchaguzi, ili tufike pahala demokrasia ipate nafasi, wagombea wapate nafasi ya kugombea na wapiga kura wapate nafasi ya kuchagua wagombea wanaowataka.
Kibamba, moja ya maelezo ambayo yalitoka kwenye taarifa ambayo ilisainiwa na mkurugenzi wa uchaguzi kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC isema kwamba ACT wana nafasi ya kupeleka jina jingine la mgombea kisheria. Hawa wengine tayari wameshateuliwa.
Sijui lini. Sijui lini. Lakini katika hali ya kawaida, endapo kunatokea jambo kubwa linaloathiri mgombea wa urais au mgombea wa umakamu wa rais, basi mchakato ungepaswa usimame. INEC wasingeweza tu kusema kwamba mnayo nafasi kuleta jina jingine. Tungetaraji waseme kwamba ratiba ya uzinduzi wa kampeni inasogezwa mbele ili kuwaruhusu ACT Wazalendo waweze, kwa sababu mchezo huu ulivyo wa uchaguzi ni kama mbio. Mkishajipanga hivi kwenye mstari, kwenye mbio, kwenye riadha, huwezi kusema kwamba wewe rekebisha viatu vyako, tunakupa nafasi urekebishe viatu vyako, lakini filimbi na puliza. Sasa patakuwa na mchezo hapo. Unasema nasimamisha kwanza filimbi, mpaka huyu bwana arekebishe viatu vyake.
Viatu vyake.
Kwa hivyo haya ndio mambo yanayonishangaza, na niseme kwamba Tume yetu Huru ya Taifa ya Uchaguzi ina uzoefu mkubwa, imeangalia chaguzi. Mimi nakutana nao India, Uingereza, Msumbiji, Afrika Kusini, Zambia, mahala ambako wanafanya vizuri sana kwenye haya maeneo. Kwa mfano kwenye ile haki ya wagombea wote kuweza kuanza kwa pamoja. Kwa hivyo wanahabari, kwa kuwa nyinyi mmesomea kudodosa, mimi nitatamani mwadodose tume kwamba ACT Wazalendo wanao muda wa kuweza kuleta mgombea mwingine mpaka lini? La kwanza. La pili, kuleta mgombea mwingine kwa sababu huyu amekiuka taratibu hizo kikweli kweli, taratibu zimekiukwa. Kwa hivyo ukiniuliza mimi kwamba lini, hiyo ndiyo swali. Na haya yote ndugu yangu Miraji ameeleza huko tuendako, na mimi niseme kidogo huko tuendako. Tanzania tufungue demokrasia. Hawa wote wanakimbilia ACT, wanakimbilia wapi? Luhaga Mpina hakuwa na haja ya kukimbilia ACT. Huwa mnaita hayati, viongozi nasikia wanaitwa hayati. Sisi kama mimi ndio marehemu, mimi marehemu nitakapoondoka. Hayati Lowassa alitoka katika muda ambao ni kama huu, akaenda Chadema katika hali ya kawaida. Na wapieni, sidhani kama hayati Lowassa alikuwa na mapenzi kindakindaki na Chadema, lakini ilikuwa ndio mtumbwi uliobaki wa yeye kuweza kupiga kasia kuvuka ng'ambo ya pili. Light tungekuwa na mgombea huru au mgombea binafsi, Mpina asingekwenda ACT Wazalendo, angeweza kugombea kama mgombea huru. Kwa hivyo mi nafikiri kwamba tuna kazi kubwa, na niseme ndugu yangu Nurdin, mimi nafikiri hakuna nia ya dhati hapa Tanzania ya kutaka michakato yetu ya uchaguzi ikae katika mtindo ambao watu wanaweza wakatamani kushiriki kwenye uchaguzi. Ili watu watamani kushiriki kwenye uchaguzi, lazima mchakato uwe unavutia. Michakato yetu ina vikwazo kibao. Humu ndani vimejaa, kwenye sheria namba 1 ya mwaka 2024 vimejaa vikwazo. Kikwazo cha kwanza, kikwazo cha pili, kikwazo cha tatu, ndo hivi Mpina kakutana. Niliona kwamba kulikuwa na msajili alikuwa amependekeza wagombea wawili wasipewe fursa, ADC pamoja na ACT Wazalendo, lakini nimeona tume imemclear, ADC imewateua, ACT Wazalendo imewaacha. Sasa nilipokuwa nakuja kwenye kipindi hapa nilimnongoneza mzee wangu mmoja wa umri wa miaka zaidi ya 100. Nikamwambia naenda kwenye kipindi, akasema sasa hebu hivi we kijana, maana mimi ni kijana kweli, mimi ni mjukuu wake mara mbili. Akaniambia hivi, kwa nini Mpina alihitaji kuvaa shati kabla hajateuliwa, kuvaa shati yenye picha ya hayati sasa sio marehemu, hayati Rais Magufuli? Kwa sababu kwa mujibu wa mzee huyu anadhani kwamba Mpina ametishia watu nyau na wakatishika.
Wakati tunatukimbia sana. Miraji, hebu tusaidie sasa. Baada ya hili somo ambalo tumelipata, kwa sababu katika miaka hivi karibuni kulikuwa mtu anawekewa pingamizi, alishawahi kutokea kwa Tundu Antipas Lissu uchaguzi uliopita, lakini baadaye INEC ikaklia baadhi ya mambo na akarejea tena kwenye kinyang'anyiro. Hii inaweza ikawa ni mara kwanza, kwa sababu ya taarifa yenyewe ilimkataza hata Mpina kukanyaga katika ofisi za INEC kwa sababu ya taarifa ambayo ilitoka katika ofisi ya msajili. Somo gani ambalo linapelekwa kwa vyama vya siasa, na vyama sasa vinatakiwa viwe na mazingira gani ili kuhakikisha kwamba haya wanayakimbia kama ambavyo Deus amesema, ukiangalia sheria yenyewe ina vikwazo, vikwazo, vikwazo.
Kwanza niseme kwamba hii sio mara ya kwanza kwa mgombea kuwekewa pingamizi tena akainguliwa. Katika chaguzi za Tanzania nakumbuka kama mwaka 2000 hivi, Zanzibar kupitia chama cha NCCR Mageuzi kulikuwa na mgombea Naila Jidawi.
Naila Jidawi alikuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini CUF na mbunge wa viti maalumu na waziri kivuli wa mambo ya nchi za nje. Alikorofishana na CUF, akafukuzwa uwanachama. Akenda mahakamani kuzuia uwanachama wake mpaka nani na akaweka pingamizi la kuzuia yeye kuto kutambuliwa kama mwanachama mpaka kesi ya msingi imalizike. Ilipofika wakati wa uchaguzi, akacross akaenda NCCR Mageuzi, akachukua fomu. Kwa hivyo mgombea wa CUF wakati ule Maalim Seif akamwekea pingamizi. Akasema huyu bado ni mwanachama wetu kwa sababu ya amri ya mahakama mpaka kesi yake itakapomalizika. Naila Jidawi alienguliwa na hakugombea. Kwa hivyo hii watu hii rekodi wawe nayo. Lakini sasa niseme kwa hichi kina muktadha wa hili liliopo sasa hivi. Watu wajifunze. Kwanza wajifunze kusoma vifungu vya sheria. Wajifunze kuzisoma sheria, wajifunze kuzisoma katiba. Unajua watu wanadharau wakati mwingine. Sisi sasa hivi wagombea walikuwa wanajaza fomu juzi. Walikuwa wanafanya mafunzo ya ujazaji wa fomu live kwenye mitandao ili kila mgombea ahakikishe hakosei. Leo jiulize, wagombea wetu wa ubunge na udiwani kutoka kambi za upinzani wanapewa hayo mafunzo au watu wanajaza tu huko? Ndio maana tunakutana na haya matatizo. La mwisho kabisa, ni muhimu sana katiba za vyama. Manake tunaweza tukaangalia tulikoangukia, lakini tusiangalie tulikojikwaa.
Jukwaa.
Pa mwanzo tulipoanza kujikwaa ni kwenye sheria na katiba zetu wenyewe kwenye vyama.
Ni kwenye katiba. Maneno kwake Saidi Miraji hayo, mwanasiasa mstaafu, lakini pia ameshawahi kugombea nafasi ya makamu wa rais kupitia chama cha ADC, lakini pia tumekuwa naye hapa studio hii leo Deus Kibamba ambaye yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa, mwanadiplomasia, lakini pia mwanasheria. Niwashukuru sana kwa kuwa nami hii leo.
Amen, asante.
Asante sana.
Nukta inatufikisha tamati ya Uchanganuzi kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Nurdin Selemani. Yangu matumaini ya kwamba mambo yamekwenda vyema, na kesho kipyenga cha kampeni kinapulizwa. Watakaoanza ni Chama cha Mapinduzi CCM. Siku 62 za taifa kuwa kwenye hekaheka za kampeni ndio zinaanza rasmi kesho. Nikutakie tu usiku mwema na kwaheri.